Hi, I'm Johaness. Welcome to today's class. And today's lesson we are going to look on how do we understand the family members. Family members are key and core fact in any language learning. For you to be accurate speaker on any language, you must know how to name the family members. So today's lesson we are going to look on family members, how to name them. Wanafamilia. Family members in Swahili ni wanafamilia. Wanafamilia, family members. Kwa somo la leo tunaenda kuwajua wanafamilia kwa lugha ya Kiswahili ili iwe ni rahisi sana unapofika sehemu unamwambia hi my mom, hi my daddy, hi my sister, hi my friend. Kwa hiyo lazima iwe ni rahisi sana kwako kujua wanafamilia kwanza, ili iwe ni rahisi sana kwako kuweza kutunga sentensi, iwe ni rahisi sana kwako kutengeneza yale maneno unayoyahitaji. So first and foremost, you must understand first the family members. If you understand the family members, it will be very easy for you to create the sentences or to name different things regarding family members, to ask for anything in the family. Kwa hiyo wanafamilia, family members. Who are family members? Familia au wanafamilia au family members ni mjumuiko wa wale watu wote ambao wanakuwa kwenye familia. Family members consists all people that are in the family. Family members utamwangalia kuna there is father, baba, father, baba, baba, B A B A, baba, father, huyo ni baba. Mwingine mama, M A M A, mother, mother. Mwanafamilia mwingine ni dada, D A D A, dada, sister. Then another one is kaka, kaka, brother, brother, kaka. My brother, my bro, hi my bro, hi my bro. Sasa hizi kaka. Shangazi, auntie, auntie ni shangazi, shangazi, hi my aunt, shangazi ni auntie, auntie ni shangazi, shangazi ni auntie. Mjomba, mjomba, uncle, uncle. Do you know uncle? Mjomba, uncle, mjomba. Alafu there is one, watoto, children, watoto, watoto, W A T O T O, watoto. Another one is bibi, grandmother, bibi, B I B I, bibi, bibi, grandmother. Another one is babu, babu, grandfather, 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 grandfather. Mama, mother, baba, father, dada, sister, kaka, brother, shangazi, auntie, mjomba, uncle. Do you see? Watoto, children. Kwa hiyo hawa ndo wanafamilia. If you really wish to know or to understand how to speak any language, more importantly, Kiswahili, you must understand those names. Those are family members. Hawa ni wanafamilia. Those are family members, family names that you must understand first for you to be easily to name, to call or to do whatever stuff in the family. Karibu kwenye channel ya Learn Swahili with Teacher Johaness. I love you. Najua kwamba Kiswahili kinaenda kueleweka. I know the Swahili language is going to be understood to you. Don't complicate. Don't feel so overwhelmed. Usijihisi kuchoka, kuzidiwa. No, very simple. Learn step by step. Jifunze hatua Kwa hatua. Tutakuwa tunajifunza hatua kwa hatua na mpaka unaelewa. Na kama ikitokea changamoto, when it happens any complication, don't hesitate to text me or to WhatsApp me for any question, any inconveniences, any problem. Kwa tatizo lolote, problems, kwa changamoto yoyote, don't hesitate, usisite kunicheck, then we will be learning together Swahili language. Karibu tuendelee kujifunza. Subscribe kwenye channel hii ya Learn Swahili with Johaness John. Tujifunze Swahili language na Mwalimu Johaness John. And I know I can see you succeeding in Swahili. Naona ukifanikiwa kuongea, kuwajua wanafamilia hawa, baba, baba, mama, mama, watoto, watoto, mama, mama, mother, mother, father, father, baba, baba, shangazi, shangazi, auntie, auntie, uncle, uncle, mjomba, mjomba, uncle, uncle, mjomba, mjomba, watoto children, watoto children, watoto children, bibi grandmother, babu grandfather. I know we are going to know them all. Thank you for watching. This is Johaness Learn Swahili Language. Karibu tujifunze kwa pamoja Kiswahili kizuri, beautiful Kiswahili. Karibu, welcome. Karibu, welcome. Bye. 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 Kwa heri, kwa heri, kwa heri ya kuonana. Kwa heri ya kuonana. Bye. Kwa heri ya kuonana. Bye. Karibu.